Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho, na leo tunazungumzia Ananas comosus. Kwa lugha ya Kiingereza linaitwa pineapple. Kwa Kiswahili tulitohoa hili neno kwenye lugha za kigeni tunaliita nanasi. Tunda hili la nanasi asili yake hasa ni Marekani ya Kusini, kwenye nchi ya Mexico. Kuna kisiwa huko kinaitwa Guadalupe. Huko ndio mwaka wa 1493 mvumbuzi Christopher Columbus alifika kwenye kisiwa hicho, akakuta matunda haya yakiwa yameshakomaa na watu wanakula. Akaonja, akaona utamu wa vipi hivi, Utamu wa namna gani huu? Akachukua mbegu zake baada ya kuelekezwa namna ya kupanda, akazipeleka Ulaya. Na baada ya kupandwa huko Ulaya, tunda hili lilikuwa ni tunda ambalo ni ghali sana, la gharama sana. Lilikuwa linaliwa na watu maalumu tu ambao walikuwa wana nyadhifa kubwa huko Ulaya ama matajiri. Pamoja na kwamba sasa hivi kila mtu anakula nanasi, wakati huo haikuwa hivyo. Karne ya 14 ndio tunda hili lilijulikana kwenye bara la Ulaya. Baadaye sasa likashuka mpaka likaja kwenye bara la Afrika kwenye karne ya 16, 17 huko. Tunda la nanasi utashangaa. Yaani tunaliona tena kwa wakati huu msimu wake, inabidi tulile sana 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 sana. Manake bei ziko chini, mananasi yako bwerere, hasa kama Dar es Salaam yamezagaa kwenye masoko yote tunaoyafahamu na hata mitaani. Nanasi ni tunda ambalo lina baraka kubwa sana kutoka kwa Muumba mwenyewe. Limesheheni virutubisho vingi sana ambavyo ni bora sana kwa afya ya mwanadamu. Virutubisho hivi sipati kukuambia, vinajenga sana mwili sana sana sana. Nanasi lina madini ya chuma ya kutosha kabisa. Nanasi lina madini ya kalsiamu kwa mifupa yako. Nanasi lina madini ya phosphorus. Nanasi lina madini ya potassium. Nanasi lina madini ya magnesium. Hilo hilo nanasi lina manganese, lina copper na lina zinc na niacin kidogo. Vitamini nazo zimesheheni. Vitamini C kwa wingi sana, vitamini A, lina beta carotene. Nanasi hili hili lina vitamini B12, B6 pamoja na vitamini K. Tunda hilo hilo moja la nanasi hilo. Sasa basi, maajabu ya tunda la nanasi, kwanza ni tunda tamu. Ukiliona linapendeza na likiwa limechumwa kwa wakati wake lina harufu nzuri sana, kama linakuita vile, hebu nile nile nile, uone sukari yangu, uone utamu wangu. Na ni tamu kweli kweli, lakini likiwa limechumwa kwa wakati wake, sio likiwa limebakwa, limezulumiwa bila kuiva. Likiwa limekomaa vizuri. Wakati mwingine utaliona hata rangi yake haijawa manjano, wanayaita mananasi ya mpingo, matamu kweli kweli, bora liwe limekomaa. Sasa basi, nanasi hili ni zuri sana kwa afya ya moyo sana sana sana. Nanasi linajenga moyo wa mwanadamu vizuri sana. Hii vitamini C pamoja na potassium vinafanya wonders, yani maajabu kwenye moyo wa mwanadamu. Lakini vile vile linasaidia kuzuia stroke, ama kupooza kwa ghafla, linazuia stroke kwa kiasi kikubwa sana. Tunda hilo hilo la nanasi linafanya mambo mazuri sana kwenye mfumo wetu wa chakula. Manake kwa mfano papai tulizungumzia lina kimeng'enyo ama enzyme inaitwa papain. Nanasi nalo lina kimeng'enyo nacho kizuri sana kinaitwa bromelain. Hii bromelain inafagia tumboni malendalenda, masumbufu ya tumbo, tumbo kujaajaa gesi, tumbo ukiwa umevimbiwa. Hili nanasi linaweza likawa linaliwa hivi kwa sababu linapoliwa nanasi kama zima, nanasi hili linakuwa na makapi mengi sana fiber. Lakini kwa kuweza kupata faida ya kutosha ya haraka ni kutengeneza juisi. Juisi yake, maanake juisi ya tunda lolote ama ya mboga yoyote inakwenda mwilini kwa haraka sana. Sasa hii juisi ya nanasi Ni nzuri sana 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 kwa mfumo wote wa chakula. Maji yake nanasi pamoja na hizi fiber ama makapi yake, ukiwa umelila nanasi kama tunda lenyewe, yanasaidia sana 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 kuweza kumfanya mtu akapata choo vizuri. Yani kupata choo vizuri ni ile zaidi ya mara moja, mtu apate mara mbili mpaka mara tatu. Kwa hiyo nanasi linafanya mambo hayo. Lakini nanasi hili hili nalo ni zuri sana juisi yake kwa kuondoa uric acid kwenye mwili. Linasaidia sana kwa watu wenye gauti ama wenye yabisi baridi, hasa watu wenye arthritis. Juisi yake inasaidia sana kuondoa maumivu kwenye joints mwilini na hata kwenye misuli. Nanasi hilo hilo moja hilo, tunda lililobarikiwa. Nanasi hili unaambiwa kwamba bromelain yake imesheheni zaidi kwenye ule mti wake. Yani nanasi linapotolewa, linapokwanyuliwa shambani, limetolewa, si linakuwa na mti wake bwana, hata ukiwa unamenya ni rahisi kuushika. Sasa ule mti tuuache ule wa nje, ule wa ndani unapokata nanasi, ama tuseme ni kama moyo wake ndani, ambayo ukitafuna kidogo kama ni mgumu, lakini kama nanasi limeiva vizuri pia kunakuwa na sukari, kunakuwa na utamu. Basi mle ndio bromelain imesheheni. Ukitaka wewe kupata faida zaidi, kula na ule mti wake. Unaweza ukakata nanasi lako mviringo vizuri, halafu ukalila, na ule mti nao ukawemo ndani, ama ule moyo wake ukawemo ndani, linakuwa na manufaa makubwa sana. Lakini manufaa hayo hayajaisha bado. Nanasi lina manufaa zaidi kabisa kwa wanandoa ambao ndio wanataka kupata watoto. Nanasi ni zuri sana kwa kuweza kufanya mwanamume akaweza kutunga mimba na mwanamke akaweza kubeba hiyo mimba. Ni nzuri kwa fertility, wenzetu kwa lugha ya kigeni wasema fertility. Nanasi ni nzuri sana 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 kwa watu ambao wanatarajia kupata watoto. Lakini kwa wamama basi wanaonyonyesha, wamama ambao ni wajawazito, watoto ambao wanakuwa, nanasi ni tunda ambalo ni zuri sana. Sasa basi, tunda liweze kufaidia sana mwanadamu katika mwili wake, limpe faida za kutosha, linatakiwa liliwe wakati wa msimu, na huu ndio msimu wa mananasi. Na ndio maana nikaona watu wafahamu waweze kupata faida hii, wale mananasi kwa wingi. Japo kwa msimu mmoja, mwezi mzima ukila nanasi, uongo, neema yake inaweza ikawa ya mwaka mzima. Linazuia sana bromelain, inazuia sana magonjwa mengi kwenye mwili kwa watu ambao wanakohoa, watu ambao wanapumu, watu ambao kama sasa hivi kuna flu kwa wingi, basi juisi ya nanasi ni sawia kabisa kuweza kunywewa. Hiki kimeng'enyo cha bromelain hiki kikichanganyika na hizi vitamini nilizozitaja pamoja na madini yaliyosheheni kwenye tunda la nanasi, basi husaidia sana kumzuia mtu asipate vijiwe vinavyokuwa kwenye figo, kidney stones. Nanasi linasaidia sana kuzuia kupatikana. Maana tusisubiri mpaka tuwe na haya maradhi. Tiba ni bora, kinga ni bora kuliko tiba mara milioni. Hakuna mtu anayependa kuugua. Sasa basi, kabla hujaugua, imarisha afya yako. Na kama tunda hili litakuzuia kupata maradhi haya, na tunda lenyewe linapatikana tena si kwa ghali sana, kwa nini usilile? Kwa nini usiwape na watoto wakala? Kula. Hebu fikiria. Kwa mfano sasa hivi kipindi cha msimu, ukinunua nanasi, ukienda masokoni, kama Mwananyamala ama kwinginepo, unapata nanasi mpaka shilingi 500. Na ukitaka kubwa kubwa la kutosha unapata kwa shilingi 1000. Sasa wewe baba unayekwenda kukaa kwenye kiti kirefu baa, ukanywa bia zako tatu ni shilingi 6,000 kama ni bia za hapa kwetu. Na wengine wanakunywa za nje shilingi 3,500 bia moja ama 3,000. Ukanywa bia zako tatu, fikiri mananasi mangapi nyumbani familia yako wanaweza wakayala na wakapata faida kede kede, kwa kula matunda hayo. Tufikirie faida tunazoweza kuzipata katika miili yetu ili kinga zetu za mwili ziboreke, tusipate maradhi. Maradhi noma, nani anataka kuugua bwana? Sasa fikiri ukiwa na vijiwe kwenye figo, adha yake kwanza, lakini juisi ya nanasi na kula nanasi kwa wingi inazuia hayo yote.
Vile vile watu ambao wana shinikizo la damu, nanasi inazuia sana kama unayo tayari, na kama huna inarekebisha ili usiweze kupata shinikizo la damu. Tunda hili si zuri jamani, eh? Tunda safi sana nanasi, alafu basi tamu. Nanasi vile vile linasaidia ngozi, ngozi yako inakuwa nyororo kama unakula nanasi kwa wingi ama unakunywa juisi yake kwa wingi, eh? Warembo, kina dada, kina mama, unaweza hata juisi ya nanasi ukapaka kwenye uso wako, kisha ukakaa nao kama dakika 10 15, ukaenda ukanawa. Ukizoea kufanya hivyo kama mwezi mmoja, walai nakwambia utakuwa unang'ara kama yule nyoka ambaye ametoka kujikoboa ngozi yake. Unang'ara yani ngari ngari. Sasa si tunda zuri hili? Lakini zaidi ya hapo vile vile nanasi kutokana na ile vitamini A kwa wingi iliyokuwa nayo pamoja na beta carotene ni nzuri sana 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 kwa macho yako. Sasa watoto ukianza kuwapa hawajapata matatizo ya macho, huoni kwamba unawakinga? Hata darasani watakuwa wanafanya vizuri, maanake wanaweza kusoma. Kusoma ni kila kitu. Nanasi ni tunda lililobarikiwa sana. Kwa watu ambao wametoka kupata operation ya aina yoyote, tunda la nanasi linasaidia sana kwa wao kuweza kupata uponyaji wa haraka, nafuu ya haraka. Vile vile nanasi hili hili kwa sababu limesheheni calcium na lina manganese na vile vile lina zinki, ni zuri sana kwa mifupa yako, lakini pia kwa meno. Meno yako vile vile yanaboreka sana ukiwa unakula nanasi. Vile vile kucha zako zinakuwa na urembo, manake madini haya ndio yanajenga mifupa, yanajenga meno, yanajenga mpaka kucha zako. Nanasi hili hili ni zuri vile vile kuweza kukufanya usiwe unapata harara harara mwilini, ama vile vile kuweza kupata chunusi kwa wingi na kuondoa vile vile zile tunaita ule weusi ule, vile viini vile vya chunusi. Chunusi hasa unapoikamua inaacha alama ile nyeusi. Kwa hiyo zile black spots nyeusi nyeusi zile zinatoka kama unakula nanasi kwa wingi. Lakini basi nanasi linasaidia hata kukufanya wewe ukawa huwezi kupata ugonjwa wa kansa, kwa sababu lina hii bromelain. Ukichukua na vitamini zote ambazo ziko kwenye nanasi, ukachukua vile vile na madini yote ambayo yako kwenye nanasi, kweli nakwambia kansa inakaa mbali na wewe, mbali sana. Si rahisi kuweza kupata ugonjwa wa kansa kama una virutubisho vyote hivi kwenye mwili wako. Na hii bromelain vile vile ni nzuri sana kwa kuweza kuua bakteria, inaua bakteria vile vile. Sasa basi, leo mimi naamini umejifunza sana kuhusu tunda hili la nanasi. Tusilitazame tu, wakati mwingine tunapita tu, msimu wa mananasi yako mengine mpaka kipande kimoja shilingi 200. Unaweza ukapiga vipande vyako vitano kwa shilingi yako 1000 kama hutaki kulibeba kulipeleka nyumbani, labda uko peke yako. Kala nanasi la kutosha sana. Ama ukamwambia hata ule muuzaji ukamwambia nifungeshie nyingine baada ya kula chakula changu nyumbani, ama kabla ya kula chakula nyumbani nitakula. Maana vizuri zaidi ukalila kabla ya kula chakula, ama saa 2 baada ya kula chakula. Na uzuri zaidi tunda liliwe likiwa limemenywa hapo hapo, usiliweke kiporo. Kwa hiyo unakula, umeshalimenya, umelikatakata, unalila hapo hapo, ndio unapata vyote hivi ambavyo nimekuorodheshea. Mpaka wiki ijayo, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia bye.
Ulivyo kwa ulacho.